Umefika Morogoro.
Nimekuja Morogoro kuja kuchukua pointi 3.
Una uhakika gani wa kuchukua pointi 3 na wale wamejipanga KMC bana?
Kweli KMC kajipanga na mchezo leo utakuwa mgumu. Ushanaelewa? Mchezo leo utakuwa mgumu kutoka KMC kishakula gongo 5. Umenielewa? Kwa hiyo leo lazima aje kukamia sipige tena 5. Ila leo KMC lazima aache pointi 3.
Kwa nini lazima sasa?
Mimi najivunia kikosi changu nilichokuwa nacho. Na kikosi kizuri, kikosi changu nimejipanga na nimejivunia, ndio maana nimetoka Dar mpaka Morogoro nimekuja kuchukua pointi 3, nimekwambia nimetoka Dar mpaka Morogoro. Na angalia mashabiki wa Yanga tunavyotembea kifua mbele. Wewe umefika leo? Umepishana mabasi mangapi?
Nimefika leo aso leo mimi nimefika muda mrefu bana.
Umefika muda mrefu. Umekutana mabasi mangapi ambayo kutoka Dar yanakuja Moro?
Nimeona Costa nyingi nyingi.
Ya, tumekuja kwa muhimu kuja kuchukua pointi 3 na tunabeba pointi 3. Ya, KMC kweli mechi leo itakuwa mzuri na mimi naambia mashabiki wa Yanga kama kuna uwezekano wakae kwenye banda la TV mapema waangalie burudani ambayo tutapigwa leo.
Waone mtakapopigwa mpira mwingi.
Waone burudani ambayo tutapigwa leo.
Mnapigiwa nyie mpira mwingi.
Muhimu pointi 3. Ya mambo sisi kutuambia japokuwa ametufunga chenga tu wala sisi hatutaki mambo ya kusikia. Sisi muhimu pointi 3, tupige mpira tupige nini? Ila muhimu pointi 3. Na leo yule forward wetu leo anaanza kushinda.
Bwana Joseph Guede.
Guede leo anaanza kushinda nimekwambia.
Nini ambacho mmekiona? Jana nimezungumza na mashabiki wengi wa Yanga hapa Morogoro. Wanasema Joseph Guede leo anafungua akaunti yake ya magoli.
Yeah.
Pengine kuna kitu mmekiona.
Guede yule kuna vitu baadhi vidogo vidogo tu hapo kuna mapungufu nayo.
Kama vitu gani?
Vitu vidogo vidogo tu vya kawaida tu vya kibinadamu. Na mimi ndo kashaka chini na
Vipi ndo tuambizane, tupeane siri.
kashaka chini na watu wamemwambia leo nimekwambia Irene.
Mmeenda kumsomea dua?
Jeni, baadaye naomba nitafute niulize nyumba Yanga bwana mkubwa kweli kashinda. Leo nimekwambia nafungua akaunti ya mabao. Labda asianzishwe. Mimi nakwambia KMC leo iwe jua iwe mvua, KMC lazima tuachie pointi 3 nakwambia. Tunajiamini kwa wachezaji makubwa. Kuna wachezaji wametoka AFCON.
Kwa mnajivunia kwa AFCON.
Sasa acha AFCON, acha tu.
Zikiri Diarra
Acha AFCON au tulikuwa na hapa wenyewe tu balala balala mwenyewe unaliona. Kina Mzize. Leo huyu anakufa goli 3.
3-0.
Ziwe 3-0, 3-1, 3-2, ila 3 zipo. KMC. Ila leo nawarudia tena. Leo wana Yanga kokote muliko, mukae kwenye banda la TV mapema tumwangalie burudani ambayo tutaonyeshwa leo kutoka KMC. Leo watakuja kwa niaba aionyeshe Yanga nani.
Nasikia KMC wataipiga ile wii, anapiga tapes ile Evans, unajua? Wala ataipiga hapa.
Na basi na sisi tutapiga vitu vya Pacome vile leo.
Pacome mwenzangu nimemuona kwenye ndevu. Mbona imekuwa hivyo?
Unajua tena siku hizi mtu lazima abadilike, badilike, badilike bwana. Unatakiwa ukikaa hapo umuone nyumba Yanga yule sasa mpaka nikivua kitambaa ndo unijue. Unatakiwa sasa kitambaa sina unijue nyumba Yanga ule kule.
Sasa hivi bleach.
Ah, siku hizi mtu bleach tu. Kwa sinaona nivyo no.
Kidogo pap kwenye ndevu pap. Ah, umenoga.
Sinaona nivyonoga.
Na umependeza.
Unaona nivyonoga?
Ah, mimi si unajua napendaga rangi hizo.
Mdogo wako nyumba mpaka nyumbani kazidisha wivu huko. Tangu nivyo.
Acha we.
Ah, wivu mtondo mmoja nakwambia. Ah, siku hizi mume wangu uzidi kuwa kijana ngambia mke wangu ya.
Acha we. Bleach.
Kaambia mke wangu ah, tulia Yanga hii bwana hii. Tulia bwana mke wangu bwana.
Wote kuona kaka hivyo hivyo weke kichwa kizima.
Ah, hivi hivi tu kidogo tu cha ya kiutu uzima.
Ili ukitokea tunaonekana yule nyumba Yanga yule pale.
Yanga kidogo ya kiutu uzima tu. Unajua tena mlinyo umeenda kidogo tu ya kutafuta msamboi.
Umri unakata maji.
Umri unakata maji, geji nasoma hiyo.
Sasa nyumba Yanga kwa kuangalia hapo natamani uone nini kwenye kikosi cha leo, na ukiona unajua msiba huo Kinondoni.
Mimi leo ninachokiona nikisema si nikimwona nani nimuone nani nitaongopa. Mimi mchezaji wote ambaye atapangwa leo mimi nitafurahi. Ila ninachotegemea kikiona cha leo mpira mzuri kutoka kwenye klabu yangu ya Yanga. Ndio ambacho nitachokifurahi kwa siku ya leo, ambacho nitachokiona nione pila somba somba
Somba somba tena.
pila nani?
Somba si upo kule ndugu yangu, unampenda somba somba.
Pila burudani. Sasa tunataka tuangalie leo pila burudani. Yaani sisi leo tunataka tuangalie pila burudani, tufurahi nalo pila burudani.
Kila burudani.
Na ndio maana tulikuwa tupo hapo kwa niaba ya kuangalia pila burudani. Brother Shimake.
Na KMC wakawaleteni huku.
Ya sisi KMC kokote akitupeleka.
Ili waje waulie huku kwa sababu kule si mliwapiga 5, kwa wakasema haiwezekani. Hawa tubadilishe uwanja tuanze tu wapi? Morogoro. Tukawapige wao sasa. Wanasema analipa kisasi.
Kufa ni kufa tu. Ukifa kwa maradhi ya yote, kichwa, macho, maki siku macho anaua. Kichwa, macho, siyo nini nini, kufa ni kufa tu. Yule sio hapa angetupeleka Songea maji maji, KMC angekufa. Angetupeleka Songea hapa Morogoro kilomita hapa Morogoro kilomita 100 sio na ngapi tulishafika hapa.
Ila wana watu wakina Isandala hapo kule.
Anatupeleka Songea huko kilomita 1000. Na leo lazima angekufa na sisi nikitokea na tukitembea kifua mbele.
Sema wana watoto wakali wakina Isandala wale wakina Tepsi, wakina Lance.
Mbona huko useme tunatoa kadi kina Mkane, mbona wanataji huku?
Ah, kwani wapo lakini na wao pia si wapo. Sasa nyinyi mnasema mtawaonea.
Na huku nayo useme kuna kina Mkane huku, mbona useme kuna kina Shwabo, yote watoto ndio kwanza miaka 18 18.
Shwaboy pia mtoto.
Wote miaka 18 18, Shwabo na miaka 18. Mbona useme kina Mzizi na miaka 15. Wote hawapo hao, mbona wa time. Kule mtoto nani kule nani?
Yule nani asunani yule mpaka asema siku nani yule nani bwana yule.
Ah, Sukila unamkubali.
Ah, nani yule mtu unasema mtoto nani yule mtoto nani? Awesu ndo mtoto.
Awesu.
Awesu ndo mtoto.
Mtaalamu wa boli huyo.
Awesu mimi na mpira Mbagala. Mwenga mwenzangu.
Si bado mdogo.
Mwenga mwenzangu Awesu mcheza mpira cha ndimu Mbagala, mwenga mwenzangu mimi.
Ila ana ubonda sana.
Ndio mwenga mwenzangu. Usiseme mtoto mwenga mwenzangu. Watoto huku unawaona kina Pacome na miaka 18. Kina Mzizo na miaka 16.
Pacome Zuzu.
Yeah. Kina Mkane na miaka 13. Wao ndo watoto. Wanasema kujezeji wa Awesu jitu zee zima wale mzee mwenzie mimi kama mimi atafuta miaka 40 sasa hizi. Useme wale nani? Mimi narudia tena. Mimi nategemea kwa siku ya leo mashabiki wa Yanga wakae kwenye mabanda ya TV, kwenye uwezo kuja kuingia uwanjani, aje kuingia uwanjani aone burudani.
Sawa, nyumba Yanga, tizama huku. Ukiangalia inakupa taswira gani? Kwa sababu mara nyingi wewe huwa unasafiri ilipo Yanga. Tizama nje ya uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro, alafu niambie imekupa picha gani?
Imenipa picha ya kwanza kabisa hii kwani ni timu ya wananchi. Picha ya kwanza kabisa imenipa. Alafu imenipa picha ya pili, wananchi tumejiandaa na tunaipenda timu yetu. Jinsi walivyojitokeza namna yake, unajua umati kama sio mchezo. Umeona watu wanaona, alafu uone yani alafu kila shabiki wa Yanga unakuta ana furaha. Ana smile. Sio kama mtu kaja hapa Yanga kakunja sura, angalia, tunajiamini kitu ambacho tuchukua nacho.
Naona mimi najiuliza pia hilo jambo.
Tunajiamini na unaona kutoka kila mshabiki wa Yanga anakuja hapa unakuta kasmaili, kanawili, anafurahi, kavaa jezi yake, atembea kifua mbele kutokana na kikosi ambacho tuchukua nacho na uongozi wetu ambao tulikuwa nao, japokuwa hata kutuchafua sisi, mara sijui Mayele kasema hivi kasema hivi, na tunawaambia nao tuchafui.
Kwa unaambia
Wataka kutoa sisi kwenye njia, na watutoi kwenye njia.
ile issue ya Mayele.
Hatutoi kwenye njia. Mayele kututukana sawa sawa. Mtoto huyu mtoto wako umemlea mwenyewe anakuja kutukana, itakuwa Mayele. Mayele sisi tumemlea sisi wenyewe. Mayele wakati yupo Kongo Mayele alikuwa anafahamika. Mayele sikaja kufahamika baada ya kuja Tanzania. Kaja hapa na KK zake sio 13. Sasa hivi kutoka na K 2000 huko mia ngapi sijui anaita tazarau. Kwa hiyo mtoto akimtukana mzazi, sio mzazi kila mtu kila tusi la mtoto mzazi upaniki. No. Haiko hivyo.
Kwa mtaki kupanic ile mambo ya majini.
Ya nini mtoto kama yule? Yule si mtoto tumemlea mwenyewe. Je, ni mwanao leo mwanao akikutukana utakataa huyo sio mwanangu? Mtoto kashakuwa mtoto wako, sisi Mayele kashakuwa mwanetu.
Huwezi kukataa.
Hata kututoa kwenye njia kama katuma Mayele mwache kae katuma, ila sisi haiwezi kututoa kwenye njia Mayele. Wana huyo sasa hivi unaona Yanga imetulia, Yanga inapanga mipango yake inakwenda, Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo anatafuta hizo chokochoko zinatumwa tumwa watu wa chokochoko. Sisi Mayele si hatusumbui, Mayele sisi tumemlea wenyewe.
Wanasema eti mlikuwa huku ulikuwa nasoma dua pamoja. Nimezungumza na Mama Manji. Akasema ujue Mayele sasa hivi kule afungi kwa sababu huku Yanga ilikuwa wanasomewa dua pamoja, kule kila mtu ajisomea mwenyewe.
Hapa yenyewe Mayele kama na kumbukumbu hapa Mayele alikuwa anakaa mpaka mechi 5 Mayele ashindi. Kweli sio kweli? Alikuwa anamloga nani hapa? Ndio maana nakwambia mnazo za kupanda mwenyewe kwa kuzidi kimo. Ndio Mayele. Mayele mnazi tumepanda wenyewe, unatuzidi kimo. Na utatuzidi kimo sana. Hata mwembe unaweza kupanda mdogo mdogo. Lakini kiasi kunavyokuwa mnazi mwembe unakuzidi kimo. Ndio Mayele. Kwa unaachana naye tu kama yule anataka sisi tutoke kwenye njia. Ushanielewa? Na sisi tukikaa sasa sisi tunafikiria Mayele kwa kama zetu madunduka hao mambumbumbu. Wala kabla ya kuangalia mambo ya kwao.
Hao mabingwa wa msimu huu wanasema.
Watapatia wapi? Ubingwa wenyewe ubingwa mbambamba ule. Ule ubingwa mbambamba.
Mamba gani?
Ule ubingwa mbambamba ule. Ubingwa mbambamba.
Ndio upo.
Juzi tumiona ile nani ile watoto na JKT Tanzania mpaka watoto na nani ule ubingwa mbambamba.
JKT Tanzania. Kachukua tiketi bwana, tukutane ndani huko.
Inshallah hilo ndo la muhimu. Oya baba. Oya mzee Chamazi.